Mtazamaji, tupo katika shule ya Wekhonye, shule ya msingi ya Wekhonye, na hapa tupo kwenye mashindano ya mbio. Kwa hiyo hapa kuna mbio tofauti tofauti, mita 100, mita 200, kuna mita 800 na vile vile mbio za masafa marefu na masafa mafupi. Kwa hivyo kama unavyoona uwanjani, basi tutakuwa ama nitakuwa nikikuonyesha baadhi ya sehemu za mbio hizi. Kwa hiyo ni kwa ajili tu ya kutaka kukuza vipaji na vipawa vya wanafunzi wa shule za msingi. Kumbuka tuna shule mbalimbali hapa, kuna shule ya Nakwangwa, vile vile kuna shule ya hapa hapa, shule ya Wekhonye, na vile vile kuna shule kama vile Deko, kuna shule ya Sunflower, baadhi ya shule nyingi tu ambazo zipo humu humu kwa ajili ya kutaka kufukuzia masafa haya. Kutaka kuona washindi. Kwa hivyo mshindi ataweza kuwakilisha kundi hili maarufu cluster hii na vile vile cluster nyingine katika awamu ijayo. Kwa hivyo zidi kufuatilia, nitakuonyesha mwanzo mwisho namna mbio hizi zinavyosakata.
Let me just check, madam. Let me just check.
Hata mwalimu alichukua hapa, itaonekana tu.
Hii ni 200 eh?
200, yeah.
Simon, ngoja mtapangwa.
Kuzienda.
Ya, ngoja. Kwa hivyo
Naam. Mbio ambazo tunaenda kutimuka ni mbio za mita 200 nusu ya uwanja, na msimamizi mkuu ambaye ni kaka yuko hapa, amefika ili kuchukua habari hizi kwa utendeti. Karibu sana.
Kwa hivyo hawa ni junior secondary, kwa msingi sekondari ya msingi, na unavyoona ni wanafunzi mbalimbali. Bado tu tupo kwenye kitengo cha shule ya hawa washatimua. Kwa hiyo zile zimekuwa mbio za wanafunzi wa sekondari ya msingi maarufu junior secondary mita 200. Kwa ufupi,
Mtu na mkono ataanza kujisahau. Anatakana mwenyewe.
kwa hiyo huyu ndio mwanafunzi wa pili, kisha kuna mwanafunzi wa tatu na wa nne mtawaliwa. Hizo ni mbio za mita 200 kwa wavulana. Kwa hivyo tunaye mwalimu hapa. Mwalimu, labda mbio hizi unazionaje?
Mbio zimekuwa
Je, viwango hivi vinaafiki kwamba wanafunzi hao wanaweza kuwakilisha kwenye sehemu au viwango vijavyo?
Wana uwezo.
Wana uwezo.
Ndio.
Na labda mwanafunzi alikimbia kwa kasi kufikia sasa hivi ni nani? Ama kama unaweza kukadiria?
Labda yule mwandishi ataeleza.
Safi. Kwa hivyo tuzidi kufuatilia tuone jinsi gani wanafunzi wetu wanavyodhihirisha ugwiji na ukasi wao wa mbio. Naomba tuende moja kwa moja tuangazie sasa mbio za mita 200 za wavulana katika shule ya msingi ya sekondari maarufu Junior Secondary. Hivyo tukatua kwenye upeo wa shule za sekondari ya msingi maarufu Junior Secondary upande wa wavulana, na kama unavyoona basi hao ni wanafunzi wa sekondari ya msingi. Kumbuka kuna shule mbalimbali zilizowakilishwa hapa.
Zungumzia shule ya Wekhonye, shule ya Sunflower, shule ya Shangalamwe, baadhi tu au miongoni mwa shule zilizoko hapa. Labda mwalimu, unaweza kutajataja tu ni shule zipi hizi zilizohusika kwenye kiwango hiki cha cluster hii?
Naam, msikilizaji, hapa kuna shule nyingi tu.
Naam.
Kuna shule ya Wekhonye, shule ambayo ni ya Deko, kuna Nakwangwa, kuna Victory, kuna Meso, kuna Sunflower na pia kuna shule kutoka kule upande wa Victory inaitwa shule ya Marafiki ya Kabidi.
Wekhonye.
Hizi shule jamani zimekuja hapa ili kuhusika katika mbio hizi, na ukiona kwamba hii ni vipaji vya watoto, unajua kwamba hawa watoto wakifanya na waende katika hali ya juu, itakuwa sifa katika nchi ya Kenya.
Kabidi. Bila shaka. Bila shaka, wacha tuone namna wanafunzi hao watakavyo.
Asante.
Ndio muende sawa.
Safi. Kwa hiyo inabainika kwamba mita 200 za wavulana kuna baadhi ya wachezaji au wakimbiaji waliweza kutoa nambari za wenyewe. Ndio maana walimu wanafokafoka hapa, wanasema kwamba lazima basi mbio hizo ziweze kurejelewa. Wapo wanaokataa, wapo wanaokubali.
Wewe.
Huyu ametoka, huyu nani?
Wamebadilisha siange.
Huyu suti.
Ana mwenyewe anarudia tu, mwenye alikimbia arudi ndani.
Oino.
Ugani huyo?
Nani amebadilishwa?
Ugani amebadilishwa?
Hakuna nguvu mpya, hatutaki nguvu mpya.
Nani amebadilishwa?
Hatutaki nguvu mpya.
Haya, wewe.
Umekimbia?
Wewe tusikie.
Unaona hapa na kuruka.
Wewe angalia. Wewe.
Huyo ndio nasema.
Mwalimu, unajua wewe walimu, wewe mister mwalimu.
Sema kimbia kweli.
Haya. Mimi nilikuwa nasema hivi.
Huyo hajakimbia.
Nilikuwa nasema hivi.
Huyo hajakimbia. Hii ni nguvu mpya. Pima hivi aone temperature. Pima hii temperature na hii. Huyu mtoto ameingia saa hii.
Wewe umekimbia kweli bwana? Sema ukweli.
Huyu mtoto hajakimbia.
Alikimbia.
Kaka uko na picha?
Ulikimbia?
Kwa hiyo hapa ni mikosi, mtazamaji, wapo wanaosema wajakimbia, umekimbia, lakini wacha tubaini tu.
Hebu angalia. Nguvu mpya atakuja kutuletea.
Angalia mwalimu, kuna watu wenye wanasimamia hapa. Kuna starter, kuna wale wenye wache wafanye kazi yao. Sisi wengine tusimame hivi. Sisi wengine tusimame.
Haya. Tusonge nyuma mwalimu kwanza.
Haya,
Haya, wewe sikia, nasema hivi.
wenye wanahusika hapo wapange watoto waende.
Ninasema hivi, kama utaenda laini ya mwingine, hata ukiwa namba 1 tutakutoa. Namba 2, kuna mtu ambaye ametega mwingine hapo, hiyo ni makosa kutega mtu wala kusukuma mtu. Maintain your line. Mtakimbia, walimu wataangalia. Kama utafika hapo tukiwa na complain, ukiwa namba 1 tutakutoa, utachukua namba 2. Na kila mtu akimbilia line yake. Alafu ya mwisho usikie mbao kwanza ndio uanze mbio. Sawa? Sawa sawa. Haya, number 1. 1 hapa. Maintain line yako. Haya, 2. Kuja namba 2.
Anaona hata bakora bari jobu kufunika sana naona hata kufunika kwa kana mweko.
Basi
Kaba ninyu kasa kumi nicho ne chikambu.
Nani alikuwa namba 2?
Mwana niche kulo ndungu.
Line 2 alikuwa nani?
Kuna relay.
Go hapa.
Uende na kama umeenda, uende na umaanishi. Wachia ofisani. Huyo mdogo huyo.
ati wanakufanyaje hawa watu?
Kama uko katikati ukae chini. Hapo no mwana abelawo kuli mwene. Nomo bamwela ini.
Imebidi basi mbio hizi ziweze kurejelewa. Basi mwishoni, wacha tuone nani atatoa ushindi.
Bado matokeo yakasalia vivyo hivyo, marejelewa ya mita 200. Kwa hiyo baada ya makubaliano basi ushindi ukabaki hivyo hivyo. Wacha turejelee mbio nyingine zifuatazo tuone zitakuwa vipi. Hizi ni ngapi mita?
12, 12.
Oh. Oh, kwa hiyo ni 5,000 kuzunguka uzungukaji wa uwanjani mara 12. Sasa moja kwa moja basi tumeng'oa nanga na wasichana, kisha baada ya wasichana basi watafuata wavulana, wanazunguka uwanjani mara 12. Kumbuka basi tupo katika shule ya msingi ya Wekhonye ambako kunashuhudiwa mbio na vile vile michezo mbalimbali kama vile mchezo wa handiboli, mchezo wa kurusha mkuki na vile vile mchezo wa kurusha shot put. Kwa hivyo basi, na bila kusahau mbio mbalimbali, nazungumzia mita 100, nazungumzia mita 200, nazungumzia mita 5,000, 800 na kadhalika. Kwa hiyo tutaweza kuangalia jinsi gani basi washindi watakavyoteuliwa kutoka kwenye kiwango hiki na vile vile kuweza kuwakilisha kitengo cha shule hizi za mashariki. Kwa basi wanang'oa nanga wasichana hao watakuwa wakizunguka uwanjani zaidi ya mara 12. Kila mwanafunzi basi anahakikisha kwamba anaiwakilisha shule yake vizuri ipasavyo. Kwa hiyo vile vile kuna mchezo wa handiboli, na labda niweze kumkaba tena mwalimu Matumbai. Labda Matumbai, huu ni mchezo baina ya shule zipi na shule zipi?
Ya, hapa ni mchezo baina ya timu ya Sunflower ambayo inatoka hapa Kiminini hapa, na hii ni shule ya Meso kutoka kule sehemu nyingine ile ya Kiminini.
Naam. Aha.
Na huu ni mchezo wa handball, mchezo ambao ni wa kasi sana.
Naam, labda kufikia sasa hivi timu zote mbili au zimefikia wapi, mabao mangapi kwa mangapi?
Ya, saizi ni unyo unyo, anda unyo unyo, kwa sababu unajua mchezo wa kazi unyo unyo, bado ni mapema, lakini tunaona kwanza Sunflower iko kidedea magoli 2-1, lakini unajua huu mchezo wa kazi na unajua mchezo huu hubadilika kila wakati. So wacha tungoje mbivu na mbichi.
Naam.
Asante sana.
Kwa hivyo tuzidi kufuatilia. Kumbuka katikati ya uwanja kuna vile vile mbio za masafa marefu, wengine wanasema kwamba mita 200. Kwa hivyo Bwana Matumbai, labda kwa mechi hizi wewe mwenyewe umeziona, umeonaonaje? Je, kuna wanafunzi wa kasi ambao naamini wataweza kuwakilisha vizuri?
Nimeona, nimejaribu kuona kijana moja katika mbio fupi, kijana kutoka Meso. Kijana akiendelea vizuri, akiendelea vizuri, kijana ambaye anaweza kufanya maneno, kwa sababu ukimwona kazi yake ni mzuri, alafu time yake pia ni nzuri. So ni kazi tu ya kulelewa tu, akilelewa kile kipaji kiko sawa.
Labda tunaweza kumtafuta yule mwanafunzi tufanye naye mahojiano.
Ya, tutapata baadaye. Kijana mzuri sana ambaye akipatiwa nafasi anaweza enda mbali.
Bila shaka, sawa sawa, Mwalimu Matumbai, wacha tuzidi kupiga pigia jicho tuone basi wawakilishi wetu watakuwaje.
Yeah.
Na labda swali la mwisho lilikuwa kidogo na la nikwepa kwepa.
Asante sana. Yes.
Je, hii labda ni kiwango gani, ama ni cluster Eastern, Southern ama Northern ama ni ipi hasa uwakilishaji wenu?
Ya, sasa hii umeona Kiminini vile hivyo, watu tunakuwa na shule za upande wa juu na kuna shule ambazo ziko na upande wa chini.
Naam, naam.
Sasa hii tunaita northern.
Oh, Northern.
Kwa sababu ni upande wa juu wa zoni ya Kiminini.
Upande wa juu kaskazini sasa.
Kaskazini.
Aha.
Zoni ya Kiminini.
Zoni Ya Kiminini.
Kiminini.
Kwa hivyo labda baada ya hapa washindi ama zoni hii itatoa ama cluster hii basi itaweza kutoa washindi ambao watacheza kwenye bado zoni tu ya Kiminini, japo sasa viwango maarufu clusters tofauti tofauti, sio?
Ni zone Kiminini. Ya.
Ah.
Yeah, naam.
Aha. Safi. Kwa hivyo wacha tuzidi kupigia pigia mbizi mtazamaji, tutakuwa tukirudi kwake Mwalimu Matumbai aweze kutupa muhtasari tu wa kile kitakachokuwa kimetendeka.
Naam, asante.
Shukran Mwalimu Matumbai.
Kuntu kabisa, kuntu kabisa.
Safi. Bado kuna mita 500 zinaendelea na wawakilishi tofauti tofauti, wanafunzi hao, na vile vile basi, awali nikuambia kwamba kuna mchezo wa inati hapa inayofanywa katika uwanja huu. Kuna mchezo wa handiboli kama unavyoona baina ya Meso na shule ya Sunflower iliyoko hapa Kiminini. Kwa hiyo wacha tuzidi kupiga piga mbizi tuone. Kumbuka awali nikasema kwamba timu itakayoibuka ama wale wachezaji hasa wanafunzi wa binafsi watakaoibuka basi wataweza kuiwakilisha shule hii au cluster hii au kiwango hiki na clusters zingine. Kumbuka kuna Northern cluster, kuna Southern, kuna Western na vile vile kuna Eastern kama sijakosea. Kwa hiyo tutaweza kuangalia tuje shule zipi zitakazowakilisha na kadhalika, au wanafunzi wepi watakaowakilisha kiwango hiki. Kwa hivyo kama unaangalia tayari zimesalia tayari basi zimesalia raundi 7 kama unavyoona kwenye kibao hiki. Zimesalia raundi 7 za hawa wanafunzi wasichana, mita ni 5,000. Kwa hivyo kuna mizunguko uwanjani mara 12, na utavyoona kwamba
Wacha mtafuta, wacha mtafute.
shule hizi basi au wanafunzi, kila mwanafunzi anajaribu kadri ya uwezo wake kuweza kuiwakilisha shule yake sawasawa. Kwa wale wanaozidi kututazama, basi tupo katika uwanja wa Wekhonye kama sijakosea, na hao ni wanafunzi mbalimbali wamekuja kushuhudia mbio hizi, kuja kuwakilisha shule zao kadri ya uwezo wao. Tupo ama zipo shule nyingi sana. Zungumzia shule ya Wekhonye, zungumzia shule ya Meso, Big Tree, miongoni mwa shule nyingi. Huyu ni mwanafunzi wa pili.
Shika hiyo mpeleke huko.
Wewe shikia huyo kamba.
Kwa hivyo zimeshatamatika mbio za mita 500 za wavulana zimetamatika, na mshindi wetu basi ni wale wasichana watatu. Kufuata basi ni mbio za mita 5,000, mita 5,000 za wavulana. Hawa ni wavulana. Kumbuka basi wasichana tayari wamekimbia, wametamatisha mbio zao. Kwa hiyo zinazofuata ni za wavulana. Zilizofuata ni mbio za wavulana mita 5,000, 5000 meters, mizunguko 12 uwanjani. Tayari basi zimesalia mizunguko 9, mizunguko 9. Kwa hivyo mtazamaji, tunazidi kufuatilia mbio hizi kama unavyoziona. Kumbuka ni mbio mbalimbali kwenye klasta hii ya tunaambiwa ni klasta ya kaskazini. Kumbuka tayari tumekwisha angazia mita 100, mita 200. Sasa hivi unavyoona uwanjani basi ni mita 5,000. Kwa hivyo kuna mizunguko 12 uwanjani. Kumbuka basi wawakilishi kwenye kitengo hiki wataweza kuwakilisha zoni hii au klasta hii kwenye zoni itakayo fuatwa kwenye kiwango kijacho. Kwa hiyo naomba tuzidi kufuatilia tuone washindi wetu ni kina nani, na vile vile tutaweza kuwatafuta baadhi yao tuweze kufanya nao mahojiano. Basi ni handball, bado timu hizi mbili, shule ya Meso pamoja na shule ya Sunflower.
Dalmas, sikuje tu katikati hapa. Nyingi zinaenda juu sawa kwa hujafunga goli.
Waende, waende, waende. Waende, waende. Ona peke yake huyu.
Kuna mtu nyuma yako nani?
Mbele, anzia mbele.
Hapa
Peleka boy. Imekataa ba. Imekataa kabisa, kataa.
Rora rora baro.
Sawa, fastisha.
Wewe asifunge.
Twende, twende, twende. Ona, mnawarudisha kwenye hapo mwende mfunge sawa?
Amebahatika ni kwa
Ongea na watu wako.
Mnapitwa.
Sawa, sawa.
Unakupita na namba 4 bwana, ndio huyu.
Kumbuka basi hizi ni mbio za masafa marefu mita 5,000. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba mita 5,000, mita 5,000 kwa wavulana. Tayari wasichana wameshatamatisha. Kwa hiyo sasa hivi tunazungumzia wavulana, na kufikia sasa hivi basi mzunguko wa mwisho, kuelekea mzunguko wa mwisho, na mwanafunzi anayeongoza hivi sasa ni huyu.
Shabiki hapa ni tele sana. Huyo ndio mwanafunzi bora Shadi Mashedu kama unavyomuita. Basi huyu ndio mwanafunzi wa pili.
Anya mwimbi ban pin ban pin ban.
Huyo ni mwanafunzi Danfin wa shule ya Wekhonye. Ishara tosha kwamba wanafunzi hapa wanazidi kufurahi, wanazidi kuwakilishwa sawasawa na shule zao. Basi licha ya umri mdogo, lakini ametamatisha mbio hizo 5,000 mizunguko 12 uwanjani.
400 meters.
Kwa hiyo basi mbio zinazofuata ni bado masafa mafupi, mita 400, kwa maana kwamba mizunguko mmoja uwanjani. Kama kawaida tutaanza na wasichana alafu tamatisha na wavulana. Kwa hiyo basi mwanzoni ya ni mechi baina ya timu ya Nakwangwa na shule ya msingi
Hawa ni Nakwangwa. Hawaingii saa hizi, hawa waingii saa hizi. Hawa ni baadaye. Hawa wataingia na Deko, wataingia na nini na Deko baadaye. Wataingia na timu gani? Hawa ni wapi hao?
Hawa Deko na Wekhonye.
Wekhonye, sawa. Sawa.
Sasa wacha nione the winning.
Oh.
Ndio tutawapanga watatu wacheze.
Sawa. Haya. Haya ni mazoezi tu.
Kwa hiyo basi kama nilivyokudokeza, shule inayofuata ni dhidi ya Wekhonye, Wekhonye dhidi ya shule ya Deco Academy. Unavyoona wavulana wamejiandaa
Nana kidau.
chini ya mwalimu wao huyu hapa anasema kwamba lazima pointi hizi azitwae.
Nana namba
Yenyewe kuruka javelin, kuruka ni nini?
Sawa, wameanza
Nai ye wandio anataka kuanza tisha.
twende.
Nai.
Twende huko.
Sawa.
Tuchangamuke. Mimi sitaki kushindwa, mimi sishindwa.
Wewe golo ingia.
Sawa? Wewe sasa unachangamuka picha. Mimi kuna wasaa hapo mimi nawaamini watacheza soft. Kama kila mechi hapo.
Wewe tu hiki
Cheze hard, sawa?
Kujeni.
Mani, nani kuna red?
moja kwa moja mpaka mbio za mita mia ngapi mwalimu?
Ya ni mita 400. Zunguka uwanja mara moja mwalimu.
Na mzunguko wa uwanjani mara moja.
Ya.
Kwa hivyo naona ni umri mdogo sana.
Ya umri mdogo, hao ni wa primary. Ni wa primary hawa.
Oh.
Ya wa primary ndio mbio zako ni umri wa hadi miaka 11.
Miaka?
11, 11.
11. Aha.
Ni umri mdogo.
Naam, ni umri mdogo.
Yeah. So wanaenda mzunguko moja, hiyo ni mita 400.
Mzunguko mmoja uwanjani kumaanisha ni mita 400, 400.
Mzunguko moja uwanjani. Mita 400.
Bana niko na mtu mmoja bana wa Sunflower.
Ngoja, relax kwanza. Relax kwanza, relax kwanza. Amekuja.
Mita
Kwani mama? Mbao ikikonga unatoka. Enda enda kabisa.
Wrong. Wrong, wrong, wrong. Hiyo mbio. Hiyo sio mbio, hiyo ndio hivi.
Hajui chenye hata amenini.
Wewe. Wewe. Alienda hivi. Hakuna mbio.
Kwa hiyo moja kwa moja mpaka kwenye wavulana ndio mita 400 za wavulana wa shule ya msingi.
Boys primary moja moja.
Kumbuka basi kuna shule za au kuna aina mbili za mbio hapa.
Moja moja, wewe shule gani?
Nazungumzia shule ya primary na vile vile shule ya sekondari msingi maarufu junior secondary. Kwa hiyo ndio maana unaona umri wao chini ya miaka 11 basi ndio wanaokubaliwa hapa.
Moja, wewe. Wewe. Sunflower wewe. Eh? Friends wewe. Big wewe. Shambili wewe.
Shandumba ama sha moja.
Haya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Wewe unakimbia shule gani? Dekosi yako? Hawa ni 11. Hawa ni 11, nataka watu 10. Nani wako wawili shule, wawili kwa shule moja? Deko? Nani amesema Deko wako?
Deko huyu mmoja tu. Confirm shule, confirm shule.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 6 7 8.
Wewe shule gani?
Ah, wako sawa 10.
10.
10.
Wewe toa hicho kitu shingoni. Ni nini umevaa?
Haya, okota.
Leta.
Wavulana msikie vizuri. Unakimbia kwa laini yako mpaka mwisho. Sawa? So unaona wasichana kuna yule ameingia laini mwingine ametolewa. Unajua hajaandikwa huko. Wamemtoa. Si mlimuona? Wamemtoa. Kwa hivyo kimbilia laini yako mpaka mwisho na usikie mbao kwanza ndio uende. Sawa? Ah, number 1. 1 hapa. Haya, 2. Unifuata haraka. 3. 3 hapa. Hapa. Unifuate haraka. 4. 5. 5 hapa. 6. 7. 8. Toka wewe. Toka 9. 10. Toka. Toka toka. Unaona hapa. Wewe songa nyuma. Wewe songa wewe.
Wewe ni 5.
Number 1, number 2.
5 ndio huyu. Ndio. Kama wanachukua ngapi?
Namba 4 wa white nani alimleta? Hey.
Kwa hiyo basi kiwango kinachofuata ni wasichana wa sekondari msingi maarufu JSS.
Moja moja kila shule. Meso, Teko, Shalom, eh? Big, Wekhonye, Sunflower. Ah, Shamoja. Ni wangapi? 8.
Which means
Hata hapa hakuna kona ambayo.
Alafu watoto pia mkianza
Line.
fuata line yako.
Mwalimu before waanze tunawaambia.
Watoto wanakushukia shule.
Angalia mbele wewe. Alafu ngojee bao. Set. Watoto wanakuwa
Yeye Huyu ndiye aliiba laini huyu.
Hapo umeingilia number 1, alafu hapo unarudi kwa namba yako.
Alikuwa line 3 na akakuja 1.
Sikia mwalimu. If there is a complaint,
Si mimi ndio niko pale na hiyo kazi ni yangu pale.
uende kwa chief instructor.
Hiyo sijui mtoto ni wa shule gani.
Nenda kwa meza huko. Muende kwa meza huko. Peleka complaint yako.
Mimi sijui mtoto ni wa shule gani, lakini that is what I saw.
Mr. Kakai, endo mwandikishe.
Hawatarudia hata
Kwa hivyo ni sehemu ya wavulana. Kumbuka wasichana tayari wamekwisha kimbia, kwa hiyo sasa hivi ni wavulana wa sekondari msingi maarufu JSS.
line 1.
Wewe na kuna line 1 wewe.
Wewe, nani ameokota line 1? Haya, number 2. Number 2 hapa. Haya, number 3, mwenye ameokota 3. Mwenye ameokota 4.
Mjibu wa sports hapa, naona bibi yako
Kwa hivyo Mwalimu Matumbai, naona kuna kisia kwamba wanafunzi wanatwaa laini au mistari ambayo sio yao. Sijui makosa ya nyinyi walimu mmewafunza au ni wanafunzi wenyewe hawaelewi.
ya naam mwalimu. Vile naona maandalizi yalikuwa mabaya, sababu ni kama watoto hawajaifunzwa jinsi ya ku stick kwenye lane yao, sababu hapa lazima kila mwanafunzi ako kwa lane yake, sababu kama hapa tuko na lane 8 na usiwahi kuingia kwa lane nyingine.
Lakini mwalimu, baadhi ya laini au mistari haionekani, kwa hiyo huenda nyinyi mkaelekea kuwalaumu wanafunzi ili hali hata waandalizi wa laini hazionekani. Sijui kama swala hilo mmelizungumzia.
Ya, naam. Hata mimi nimeona kwa sababu hii laini inawezekana. Kwanza mahali kama pale, hata kama si kama kamera zinachukua mahali kama pale, hapo ni vumbi tu, hapo ni vumbi tu, hakuna kitu. So wangetumia kitu kama hata kama rangi maybe nyeusi ili iweze kutofautisha.
Na labda mnaona kwamba mtaweza kuwapiku au kuwachagua wanafunzi bora au tatizo hili mtalitatua vipi?
Tatizo hili tumeongea na wale wakubwa wa sport hapa, tumesema at least haya mama ambayo yanatukia waweze kuyasuluhisha mapema ili asiweze kuleta tumbo joto mbele, sababu tunataka timu ambayo ichukuliwe, timu ambayo iwe sawa.
Bila shaka wacha tuone namna itakavyojiri mtazamaji. Kwa hiyo ni mbio za JSS kwa sehemu ya wavulana.
Naam.
Kwa hiyo tayari wasichana wamekwisha andikisha, wametamatisha yao. Kwa hiyo tupo kwenye sehemu au kitengo cha wavulana.
On your marks.
Yes.
Omoa kitu.
Haya, mwende huko.
Kwa hiyo basi mbio zinazofuata ni 4x1.
Namba ngapi? Angalia namba yako. Okota wale wataanzisha.
Kwa maana ina maana kwamba anazunguka mara moja, anakuja anapeana kijiti hapa, anazunguka akipeana kijiti. Yaani ndio maana inaitwa 4x1. Kwa hiyo Mwalimu Matumbai, ni mbio za aina gani zinazofuata?
Waviene, hizi mbio ni za vijiti, za kucheza vijiti za 100 mara 4.
Naam. 100 mara 4.
Yeah, so kuna
Oh, 100 mara 4 kumaanisha anatoka hapa baada ya mita 100 anampokeza mwingine kijiti.
mita 100 ya anapokeza mwingine kijiti, alafu yapokeze mara 4. Yeah, alafu ile timu ambayo itakuwa number 1 ndio itaendelea mbele.
Mr. Peter.
Manga lako ati.
Nilikuwa nataka niende nyuma. Hamta nyuma.
Na mtazamaji, kwa hiyo ni mita 400 za kasi, na wanafunzi hawa ni shule au ni wanafunzi wawakilishi wa shule ya sekondari msingi maarufu JSS.
Yeah. Yeah. Yes.
Na bila shaka unapoona pembeni hapa, wacha wasimame hivi ndio tuwakague vizuri.
Yeah.
Huyu bwana yeye ndo duma au swara wa hapa, ananiambia kwamba lazima watamtambua. Bwana unaitwa nani?
Ezra Barasa.
Hezra. Kwa hivyo Hezra, una uhakika kwamba utatuwakilisha sawasawa kwenye klasa ijayo, sio?
Ndio.
Ha? Na ulitarajia kuwa nambari 1 au?
Ndio.
Hivi ukiona kule mbele, je, kuna wajamaa watakupikupiku au wakuogope? Waendelee kuogopa. Jamaa ndio. Kisha nambari wa pili basi akawa huyu bwana kwa majina anaitwa nani?
Regan Wasilo.
Regan, shule gani?
Na kwangu.
Na Kwangwa. Kwa hiyo aliweza kutoa nambari ya, unaweza kutuambia labda ulikimbia kwa muda wa dakika ngapi ukikadiria?
Kama dakika 4 hivi.
Ah, dakika 4. Unatudanganya bwana, dakika 4 ni nyingi. Kisha kuna nambari ya tatu inaitwa, labda tuambie kwa majina.
Mwaka wa sita.
Maka Wasike. Kwa hiyo vile vile naye mwalimu hapa
Yeah. Kuntu.
Mwalimu Matumbai ananiambia kwamba hawa ama hii ndio timu yake itakayomwakilisha sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo mwalimu, una uhakika kwamba hawa mabwana watakuwakilisha kwenye kitengo kitakachofuata?
Asante. Naam, kuntu mwalimu kaka, najua hawa watoto vile tumewaandaa na vile tumeona kwa uwanja watakuwa moto wa kuotea mbali. So najua tu kwamba nambari ya kwanza tunaichukua.
Bila shaka moto wa kuotea mbali, wacha tuone kitakachofuata kwenye kitengo kifuata.
Naam.
Kwa hiyo ni walking race, kwa hivyo ni mbio za kutembea kama unavyoita wenyewe. Sijui mbio za kutembea.
Nani alikuwa one na huyu? Nani alikuwa mlikuwa one wote wawili? Eh? Nimesema one akuja hapa. Nani alikuwa one mkitembea huko? Shule yenu? Nani alikuwa one? Wewe ndio ulikuwa one. Wewe ndio ulikuwa one shule yenu. Ukitembea. Wewe ndio ulikuwa one. Wewe ulikuwa one. Aya, songa hapa. Songa hapa hao watatu. Kuja hapa. Nataka mjaribu kutembea mpaka hapo mahali hao wasichana wako na mguu. Sawa? Unatembea mpaka hapo alafu wewe. Nataka muangalie vile hao watatembea mpaka hapa alafu warudi.
Kwa hiyo hayo ni majaribio tu ya mbio hizo za walking race, namna ya kuwafundisha wale wengine jinsi ya kutembea, kwa sababu yule atakayekimbia basi kuna uwezekano akadondoshwa au akaondolewa. Kwa hivyo hawa ni mashabiki kutoka Shandumba, na wao wameona wachukue hatua ya kuja kushabikia timu zao. Kwa hivyo wakiongozwa na chair lady wao yuyo huyo anayehakikisha kwamba kila aliyeorodheshwa basi aweze kufika kwenye mashindano haya. Kwa hivyo isitoshe pia ukipenda kocha wa mwanafunzi huyu, unavyomuona anatembea sawa sawa.
Hold mzee hivyo.
Hold mzee hivyo, shike kamata.
Ingia ndani sasa, ingia. Haya, hivyo ingia. Wewe shika.
Kwa hiyo urushaji wa mkuki vile vile haukuachwa nyuma. Hawa ni wanafunzi wa msingi.
Kwa hivyo mbio zinazofuata ni mita 800, yaani mizunguko miwili kwenye uwanja mzima. Watazunguka hivyo kisha waje watamatishia hapa hapa mita 800, ishara tosha kwamba wanafunzi hawa watazunguka uga huu zaidi ya mara mbili, kwa hiyo mara mbili yo. Na hawa ni wanafunzi wa umri mdogo chini ya miaka 11 na ni wanafunzi wa primary au shule ya msingi. Kisha baadaye basi watakaofuata watakuwa wa sekondari msingi. Kumbuka basi michezo hii ya riadha maarufu mbio basi imeweza kuwekwa kwenye vitengo viwili, kwa maana kwamba vitengo vya wanafunzi wa sekondari msingi kwa maana ya junior secondary JSS na vile vile au senior secondary na vile vile wanafunzi wa msingi. Kwa hiyo kila mchezo basi unachezwa kwa viwango viwili. Kwa mfano, baada ya hapa watakaofuata watakuwa wanafunzi wa sekondari ya msingi, kisha baada ya sekondari ya msingi kuna kwenda hivyo hivyo. Baada ya hawa wa primary basi kuna sekondari ya msingi hivyo hivyo. Kwa hivyo mita 800 mizunguko miwili kwenye uga au kwenye uwanja.
Mara mbili, mara mbili,
Naam.
mara mbili, laps mbili, mizunguko miwili, mizunguko miwili, sawa. Wanaenda mara ngapi? Wewe songa nyuma.
Kwa hiyo hapa ni shule tofauti tofauti. Kumbuka kuna shule wakilishi shule 10 zilizowakilishwa hapa kwenye kitengo hiki.
Mwalimu unakuja. Wewe nyamaza. Wanaenda mizunguko mingapi? Mko tayari? Haya, ngoja. Ngoja. We. Ona hakuna mwalimu hapo.
Kwa hiyo hiyo ni mizunguko miwili. Wanafunzi wa primary wanajaribu kuzunguka uwanja huu mara mbili,
Hata mkamba ananiambia umeleta kamba.
alafu hapo hapo basi watakuwa wakitamatishia hapa hapa.
We. We, jaribu enda mbele, enda mbele.
Hii ni ngumu sana.
Amtajetia hapo hivi.
Unaona pia nani huyo? Huyo Joy Wanjala. Unaona? Unaona Prince na Joy Wanjala. Unaona nini? Nimemwambia jaribu. Nimemwambia ona Prince.
Kiingereza ni amenifunza. Gloria yenyewe. Wewe toka kwa line wewe.
Hawezi na mbele.
Peleke huko. Enda huko namba 4. Panga laini hivyo muandike. Enda huko.
Wanafunzi huku no. Wanafunzi enda huko. Tunataka tu wenye wameshindana. Wewe utaweza kimbia raundi mbili?
Kwa hiyo baada ya kutamatisha wasichana, sasa ni safu au zamu ya wavulana. Mizunguko ni miwili kwenye uga huu, mita 800 kwa maana ya mizunguko miwili kwenye uwanja mzima. Mizunguko miwili kwenye uwanja mzima.
Ngojea mbao huko.
Raundi tatu le.
Kubaya. Nyame. Twende twende, good boys. Mwende mpatane hapa kwa meza. Mwende kwa meza mtaandiko wote. Mtaandiko wote mwende kwa meza. Panga na hii mwandiko huko. Good boys.
Hawa waliambiwa wataandikwa wote, kwa hivyo ndio maana kila mtu anajaribu kupata nafasi yake. Hawa wote ni washindi.
Ona watu wenye walikimbia.
Sasa umeonaje mbio hizi? Umekuwa nambari ngapi? Zilikukuta kama umechoka, si ndio? Na bora ungekutambua. Hivyo hawa ni wa sekondari msingi.
Pisa mbio yako yote.
Huyu ndio mwanafunzi wa kwanza.
Haya, wapeleke kwa meza huko. Wapeleke huko kwa meza.
Kwa hiyo hao wamekuwa wasichana, kwa hiyo tunavuka kwenye safu au zamu ya wavulana. Aha.